Mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze Machi 15 hii leo, mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Zuhura Yunus ametoa taarifa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi na utenguzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Ali Senga Gugu kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kabla ya uteuzi huu, Gugu alikuwa katibu tawala mkoa wa Dodoma. Amemteua Bwana Kaspari Mmuya kuwa katibu tawala mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Muya alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Amemteua Mhandisi Mwajuma Waziri kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Waziri alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Mhandisi Waziri anachukua nafasi ya Profesa Jamali Katundu ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Ephraim Mafuru kuwa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mafuru alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha. Bwana Mafuru anachukua nafasi ya Bwana Damas Mfugale ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Rais Samia pia ametengua uteuzi wa Bwana Richard Rwanyakato Kiiza, kamishna uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi eneo la Ngorongoro NCAA. Taarifa ya mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu imefafanua hivyo, na sisi Mimi Online TV tumeona tukuletee taarifa hii kwa ukaribu zaidi. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mtazamaji, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze Machi 15 hii leo, mkurugenzi ya mawasiliano Rais Ikulu Mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Zuhura Yunus ametoa taarifa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi na utenguzi wa viongozi.